الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، فمن اتقى ربه علا، ومن أعرض عنه فإن له معيشة ضنكا. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mfano katika ufalme wake. Ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mcheni Mwenyezi Mungu waja wa Allah. Faman ittaqa rabbahu ala, yule anayemcha Mola wake mtu huyo upandishwa daraja na Allah. Waman a'rada anhu fa inna lahu ma'ishatan danka, fa inna lahu ma'ishatun danka, yule anayepuuza utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo yuko na maisha madhalili. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, as'adul khalqi a'zamuhum ubudiyatan lillah, furaha iliyokuwa zaidi kwa kiumbe kubwa kuliko zote ni pale mwanadamu anakubali kujishusha na kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama kana al-abdu adhallan lillah, na kila mwanadamu anapokubali kujidhalilisha kwa ajili ya Allah, kana aqraba ilayhi wa a'zama qadra, ndipo mja huyo anazidi kuwa karibu kwa Allah na anakuwa ni mwenye ujira uliokuwa mkubwa na ni mwenye daraja zilizokuwa kubwa. Walabdu ajizun an istiqlali bijalbi masalihihi wa daf'i madarrihi, na mwanadamu hana uwezo wa kufanza afikie katika masilahi yake au ajikinge na madhara. Muhtajun ila alisti'anati billah, mwanadamu ni mwenye kuhitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu huwa alghaniyyu amma siwah, na Mwenyezi Mungu ni tajiri kuliko vyote kinyume chake. Wa kullu ma siwahu faqirun ilayhi, na vyote kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, vitu hivyo ni vifukara mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhunubul ibadi kathira, na madhambi ya wanadamu ni mengi. Wala najata lahum minha illa bimaunati llahi wa afwihi, na wala hakuna kuokoka na madhambi hayo isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa minha, na miongoni mwa hayo madhambi watukufu Islam, tarku tawakkuli ala Allah, ni waja kuacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na wanajikuta wanategemea viumbe. Waqad yaqa fiha almar'u wa huwa la yash'uru biha, Mwanadamu anaweza kuanguka ndani hayo makosa na ili hali ya jui watukufu Islam. Wal asbabu almujarradatu takhdhulu almar'u an tahqiqi munah, na mwanadamu kutegemea sababu ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu zinasababishaga mwanadamu ikiwa atamsahau Mola wake asifiki katika malengo anayohitaji. Waqad yatruku baban yadhunnu anna fihi naf'ahu fa idha huwa dararun mahd. Mwanadamu anaweza kugonga mlango akazani hapo ndipo pako manufaa yake, lakini hakuna lolote isipokuwa madhara matupu watukufu Islam. Wala yunaji min dhalika illa tawakkulu ala al-azizi rahim, na wala hakuna kuokoka na hayo isipokuwa ni wewe mwanadamu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake, mwenye nguvu, mwenye huruma watukufu Islam. At-tawakkulu ja'alahu Allahu manzilatan min manazili din, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake watukufu Islam, hiyo ni nafasi katika nafasi za dini. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, fa'abuduhu wa tawakkal alayhi, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala na mumtegemee peke yake Allah tabaraka wa ta'ala. Waja'alahu sababan linaili mahabbatihi, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake watukufu Islam, hiyo ni sababu ya wewe kuweza kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaomtegemea kiukweli. Waja'alahu shartan lihusuli imanin bih, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake Mwenyezi Mungu amejalia iwe ni sharti ya wewe kuweza kupata imani ya kumwamini Allah. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na kwa Mwenyezi Mungu ndipo mtegemee watukufu Islam ikiwa nyinyi ni waaminifu kweli. Bihi ridha Rahman, kumtegemea Allah peke yake watukufu Islam ndiyo kuzipata radhi za mwingi wa rehma. Wa fihi man'atun minash shaitan, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndipo kuna ukingo wa kukukinga na shaitan. Amara Allahu bihi rasulahu alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu aliamrisha mitume wake waweze kumtegemea yeye peke yake. Katika maneno akasema, Mwenyezi Mungu alimuamrisha mtume wake aweze kumtegemea yeye peke yake. Katika maneno akasema, watawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu, wakafa billahi wakila, anatosha Mwenyezi Mungu kutegemewa. Warusul hum a'immatul mutawakkilin wa qudwatuhum, na hao mitume mnaosikia watukufu Islam ndiyo maimamu na viongozi wamtegemeao Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo viigizo vyetu vilivyokuwa bora. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema mtukufu, maneno matukufu katika kitabu kitukufu watukufu Islam, akimwambia Nabiyullahi Ibrahim, akimnukuu nabii wake Ibrahim aliposema, Rabbana alayka tawakkalna, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, ni wewe ndiye tunaye kutegemea. Wa ilaika anabna wa ilaika almasir, na ni wewe ndiye tunayegeukia kwako, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwako ndiyo marejeo yetu. Waqala Hudun alayhi salam, na akasema Nabiyullahi Hud, inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, hakika mimi ninamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wangu nanyi pia ni Mola wenu watukufu Islam. Waqala Yaqub alayhi salam, Nabiyullahi Yaqub alisema, inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu, hukumu haipo isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun, ni kwake ndipo ninapotegemea na ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala wategemee wenye kutegemea. Waqala Shuaibu alayhi salam, Nabiyullahi Shuaibu alisema, wama tawfiqi illa billah, na hakuna kuwafikishwa kwa lolote isipokuwa ni juu lenu kurejea kwa Allah na kumtegemea Allah peke yake. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwa Mwenyezi Mungu ndipo ninapotegemea na ndipo ninapoelekea watukufu Islam. Wa Yunus alayhi salam, na Nabiyullah Yunus alayhi salam, iltaqamahu alhutu wa huwa mulim, alimezwa na samaki na ili hali ni mwenye kulalamika. Fi lujajil bahri wa dhulamai, katika rindi la bahari na giza liliyokuwa likubwa. Falajaa ila maulahu, hakuelekea pengine watukufu Islam, alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi chake Mola wake. Wa alqa hajatahu ilayhi, na akatupa shida zake zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema katika maneno matukufu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ewe Mwenyezi Mungu Mola wangu, hakuna mola kinyume chako, utakasifu ni wako, hakika mimi niko miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Fanubidha fil arai wa huwa saqim, pale pale watukufu Islam, baada ya kutamka hayo maneno akimuelekea Allah peke yake, ametapikwa katika nchi kavu na samaki ile, ili hali mwili wake ukitetemeka kwa maradhi yaliyomsibu. Waqala rusulullahi liaqwamihim, wa mitume wa Allah mnaosikia walikuwa wakiambia kaumu zao, wama lana alla natawakkal ala Allah waqad hadana subulana, na tuna nini sisi tusimtegemei Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali Allah ametuongoza katika njia zetu. At-tawakkulu ja'alahu Allahu sifatan li ahli al-iman, kumtegemea Allah peke yake, ndugu yangu Muislam, hiyo ni sifa miongoni mwa sifa za waaminifu wa kweli watukufu Islam. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, hakika waaminifu wa kweli ni wale ambao linapotajwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, wajilat qulubuhum, utawaona nyoyo zao hutetemeka kwa uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na wanaposomewa aya zetu imani inapanda katika vifua vyao. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao pekee ndipo wanapotegemea. Washaitanu la sultana lahu ala ibadillahi almutawakkilin, na huyo shaitani watukufu Islam mnayemsikia hana nguvu zozote kwa waja wa Mwenyezi Mungu wanaomtegemea Allah peke yake. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innahu laysa lahu sultan ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, hakika huyo shaitan hana nguvu zozote kwa waja wa Mwenyezi Mungu wanaomtegemea Allah kiukweli peke yake. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu hakika huyo shaitan hana nguvu zozote kwa wale waaminifu wa ukweli, na kwa Mola wao hao ndipo wakategemea watukufu Islam. Watawakkulu mujibun lidukhulil janna, kumtegemea Allah peke yake ndugu yangu, hiyo ni sababu ya wewe kuingia peponi. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, walladhina amanu wa amilu salihat lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa, wale ambao walioamini na wakatenda yaliyokuwa mazuri, lanubawwi'annahum minal jannati ghurafa, tutawakalisha ndani ya pepo watukufu Islam, ambayo ndanimo kuna vyumba tajri min tahtiha al-anhar, vyumba ambavyo ni vizuri, chini yake kuna pita mito iliyokuwa mizuri. Khalidina fiha, wataingia ndanimo watukufu Islam. Ni'ma ajrul amilin, neema na ujira kwa yale waliokuwa wakiyatenda duniani. Alladhina sabaru ala rabbihim, ni wale ambao walisubiri kwa ajili ya Mola wao mtukufu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala ndipo walikuwa wakitegemea kiukweli wa kutegemea. Balil mutawakkiluna haqqan yadkhuluna jannata rabbihim bighairi hisab, bali wanaomtegemea Allah kiukweli wataingia ndani ya pepo ya Mola wao pasina kuwa adhabu wala hisabu, kama wasafahum nabiyuhum bidhalik, kama alivyowasifu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akizungumzia watu 70,000 wataoingia peponi bila hesabu wala adhabu. Sikieni sifa zao watukufu Islam. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, humul ladhina la yastarqun, ni wale ambao walipokuwa wakiumwa hawaendi kwa yoyote awafanyie ruqya, wala yaktawun, wala hawategemei vilivyokuwa mikononi mwa watu, wala yatatayarun, wala yatatayarun, wala si washirikina eti madama leo paliamka kadha basi siku ya leo ni mbaya sisafiri. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndipo walikuwa wakimtegemea peke yake. Muttafaqun alayhi. Wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, na anasema Imam Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrehemu, at-tawakkulu aslu li jami'i maqamati al-imani wal-ihsan, Kumtegemea Allah peke yake ndiyo asili ya imani na asili ya ihsan, walijamii maqamati lislam, bali ndiyo asili ya kila jambo la Uislamu, asili ya kila kitendo cha Uislamu. Wa inna manzilatahu minha manzilatul jasadi min arrasi, hakika kumtegemea Allah peke yake nafasi yake katika Uislamu ni nafasi ya kichwa ndani ya kiwiliwili. Watawakkulu, na kumtegemea Allah peke yake watukufu Islam, qat'u tam'i amma fi aidi nnas, ni mtu kukata tamaa na kupuuza vilivyokuwa mikononi mwa viumbe. Watawakkulu ala ghairi llahi dhulmun linnafs, na kutegemea kinyume na Mwenyezi Mungu. Elewa dhulma hiyo, hayo matendo ni dhulma ya nafsi. Wa sualu lmakhluqu lilmakhluq, na maombi ya kiumbe kumuomba kiumbe mwenzake. Sualu min alfaqiri lilfaqir, hayo ni maombi ya fukara akijidhalilisha kwa fukara mwenzake. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa'alam anna al-ummata, elewa ndugu yangu Muislam, hakika umma mzima, law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, wakikusanyika ili wakunufaishe kwa lolote, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawawezi wakakunufaisha kwa lolote isipokuwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Wala ijtama'u ala an yadhurruka bishay, na wakikusanyika umma mzima ili wakudhuru wewe mwanadamu, lam yadhurruka illa bishay'in ma katabahu Allahu alayka, hawana uwezo wa kukudhuru wewe mwanadamu isipokuwa lile ambalo Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Rawahu Tirmidhi. Wa mata altafalta alqalbu ila ghairi llah, na wakati mwanadamu anapogeuza roho yake na kuelekea kiumbe akamsahau Allah, wakalahu Allahu ila man iltafalta ilayhi, elewa Mwenyezi Mungu nafsi yako ataipeleka huko huko unapotegemea. Waswara dhalilan makhdhula, kisha mwanadamu atajikuta ni dhalili, mwenye kudhalilika. Watukufu Islam, asili ya mwanadamu ukimuomba leo atakupa, ukija kesho atakupa, ukimuomba safari ya tatu utamuona ni mwenye kukunja uso. Na ukizidisha, watukufu Islam, kama si muaminifu wa kweli, basi ataanza kukutangaza fulani anaomba sana hadi anakeraisha. Ndugu yangu, kwa nini ujidhalilishe kwa kiumbe mwenzako wakati Mola wako yuko kwa ajili yako? Wa kullu man ahabba shay'an li ghairi llah, na kila anayependa kitu mapenzi zaidi akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, fala budda an yadurruhu, elewa hicho kitu unachokipenda iko siku kitakudhuru. Bal ahsin ilaihim lillah, kama unataka kutenda mema yafanye hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala lirajaihim, na wala usiwatarajii hao viumbe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhidhuhu wakila. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukuru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman mazida. Ninaanza kumsifu Allah kwa mara ya tena, kisha ninazitaraji sala na salam za Allah zimfikie mwalimu wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, al-arzaqu biyadil khallaq, elewa ndugu yangu, riziki zote ziko mikononi mwa Muumba. Fama kana laka minha ataka ala dha'fik, kile ambacho Mungu alikuandikia ni riziki yako utakipata japo kwa udhalili wako. Wama kana lighairika lam tanalhu biquwwatik, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alikuandikia siyo riziki yako hauwezi ukakipata japo kwa kutumia nguvu zako. Wa rizqullahi la yasuquhu ilaika harsun haris, na riziki ya Mwenyezi Mungu Allah hawezi akaisukuma kwako eti kwa sababu ya ujanja, eti kwa sababu ya nguvu zako na pupa na ushapu wako. Wala yarudduhu anka karahiyatu karih, wala riziki yako haiwezi ikarudi nyuma kwa chuki ya wale wanayochukia. Warizqu maqsumun likulli ahadin, elewa ndugu yangu, riziki Mwenyezi Mungu amezigawanya kwa kila mmoja wetu, anayo riziki yake. Min barrin wa fajir, mtu mwema anayo riziki yake, mtu muovu anayo riziki yake. Wa mu'minin wa kafir, muaminifu anayo riziki yake, hata pia kafiri anayo riziki yake aliyoandikiwa na Allah. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe ardhini isipokuwa riziki yake iko kwa Allah. Fala tudayyi'u waqtaka bihammika amma fi aidi nnas, ndugu yangu usipotezi muda wako kwa kujidhalilisha kwa vile ambavyo viko mikononi mwa watu. Famadama al-ajalu baqiya, elewa madama kifo chako akijafika, kana rizqu atiya, riziki yako itakuja. Qala Hatimul Asam, anasema Hatimul Asam, lamma alimtu anna rizqi lan yakulahu ghairi, nilipoelewa ya kwamba riziki yangu mie kamwe hakuna ambaye anaweza kuila kinyume changu, itma'anna qalbi, basi moyo wangu ulipata utulivu. Wa idha taghayyarat alayka alayam, ndugu yangu Muislam, ukiona masiku yamekubadilikia na kuwa mazito kwako, wa ahatat bika dawaira alibtila, kisha ukazungurukwa na mitihani mingi, fala tarju illa Allah, usitaraji isipokuwa kwa Allah. Warfaa kaffaka dharaa, inua viganja vyako kwa ibada watukufu Islam. Wa alqa shadaid baina yaday al-khalaq, baina yaday al-khallaq, na tupa shida zako zielekeze kwa Muumba watukufu Islam. Waalliq rajaaka bihi, kisha nafsi yako watukufu Islam iambatane na kutaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wafawidhu al-amra ila ar-rahim, kisha umwachie Mola wako mwingi wa rehma mambo yako yote. Wa qat'u al-allaqi 'anil khalaiq, ndugu yangu Muislam, vunja tarajio unalotegemea viumbe. Wataharra awqat al-ijaba fi sujud akhiru al-layl Akhir al-layl. Ndugu yangu, tafuta majibu ya shida zako katika kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mwishoni mwa usiku jidhalilishe kwa Allah, usijidhalilishi kwa wanadamu. Wa idha qawiya tawakkul, na inapokuwa tawakkul yako ni ya nguvu, waraja, na tarajio lako kwa Allah likiwa ni la nguvu, wa jumaa alqalbu fi du'a, na kisha nafsi yako ikakusanya dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lam yuraddu nida, elewa Mwenyezi Mungu hawezi kurudisha dua zako. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su, ni nani anayemjibu yule mwenye shida zilizopitiliza na akamuondolea matatizo? Ni Allah tabaraka wa taala. Walyusru muqtarinun bil'usr, na kila siku elewa ndugu yangu, kila penye mazito wepesi upo kwa uwezo wa Allah. Waman fawwada amrahu ilayhi kafahu, na yule anayemwachia mazito yake Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yule anayemtegemea Allah, Mwenyezi Mungu mtu huyo anamtosheleza. Watukufu Islam, qad yu'tika Allahu bikasbin wa bighairi kasbi, elewa ukimtegemea Allah, Mungu anaweza akakupa riziki kwa sababu, na vile vile anaweza kukupa riziki pasina kufanza sababu. Waltifatu lilasbabi naqsun fi tauhid, na mtu kutegemea sababu akamsahau Mola wake, hiyo ni pungufu la tauhid. Wal'iradu anil asbab allati umira biha qadhun fi shar'i, na mtu kupuuza kufanya sababu ambayo sheria imeziruhusu, hilo ni jambo libaya katika sheria. Wa ala al-abdi an yakuna qalbuhu mu'tamidan ala Allah, na mja mwema ni yule ambaye moyo wake unamtegemea Mola wake, la ala al-asbab, na wala hautegemei sababu. Wa haqiqatu al-asbab wa haqiqatu tawakkul, na tawakkul ya uhakika alqiyamu bil asbab, ni mtu kufanya sababu, wal-i'timadu bil qalbi ala al-musabbib, kisha nafsi yako ikamwelekea Allah tabaraka wa taala aliyesababisha hiyo sababu. Waman yatawakkal ala Allahi fala ya'jal bil faraj, na yule anayemtegemea Allah peke yake usiwi na pupa ya faraja. Fallahu ja'ala likulli shay'in qadran wa waqta, elewa Mola wako kila kitu amekipanga kwa muda wake na wakati wake. Fala yastajilu almutawakkil, usiwi mwenye pupa wewe mwenye kumtegemea Allah. Wallahu huwa mudabbiru lumur, na Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga mambo. Wa tadbiruhu khairun min tadbiri alabdi li nafsihi, na upangaji wa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kile unachojipangia wewe nafsini mwako. Wa huwa arhamu bihi minhu binafsihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi kuliko unavyojihurumia nafsi yako. Watawakkal ala al-aziz rahim, Mwenyezi Mungu anasema mtegemeeni yeye Allah peke yake, ndugu yangu, mwenye nguvu, mwenye huruma. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona pindi unaposimama kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqallubaka fi sajidin, na gisi ukiinama ukiinuka ukimsujudia Allah, Mwenyezi Mungu anaona. Watukufu Islam, turudishe tegemeo letu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki riziki zetu na kwake ndiyo marejeo yetu. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyil Mustafa war rasulil mujtaba, faqad amarakum Allah ta'ala bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli wa sallim wa barik على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.